Tulipokuwa Nigeria tulikupa top 10 ya mastaa waliopendeza zaidi, na hii ni kwa sababu walikuwa ni wachache, lakini sasa hivi Tanzania tunakupa top 20 ya mastaa ambao wamependeza zaidi kwenye harusi ya Jux pamoja na Priscilla jijini Dar es Salaam, ambapo imefanyika katika ukumbi wa Superdome. Sasa top 20 ipo kama ifuatavyo. Namba 20 imetua kwa Mashalove, alipigilia nguo black fresh kabisa, baadaye ilionekana kama imembana zaidi, akashindwa kuvumilia, lakini kibishi kibishi fresh, sherekea kabisa, safi, mambo yameenda poa kabisa. Na uzuri alikuwa na mpenzi wake kama unavyoona hapo, huyo si mwingine bali ni Mose Iyobo, walipendeza sana sana. Namba 19, hapa wapo wawili. Kwanza inashikiliwa na mwanamama Lamata Lea wa Jua Kali, naye hakuwa nyuma, alipendeza sana kama unavyomuona hapo. Lakini pia mwingine ni Gigy Money, ingawa Gigy Money huo mpasuo da, hapana ise, ulizidi kiasi. Kwa hiyo next time mambo yasiwe zaidi ya hapo. Namba 18 inaenda kwa mwigizaji wa Bongo Movie Irene Paul. Ama kwa hakika amejua kukiwasha balaa, nguo yake ni ya kipekee sana. Alipiga nguo fulani hii ya kwanza na ya pili ya tofauti, ina unjano fulani hivi, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Bwana, sasa utaniambia katika ile outfit ambayo alivaa kule Nigeria na hii ipi imekuwa moto zaidi? Utasema kwenye comments. Namba 17 inatua kwa Mama Cookie Aunty Ezekiel. Yeye naye kama kawaida yake alitua na baba mtoto wake Kusa, walipendeza sana na outfit hiyo ambayo unaitazama hapo.
16 Mina Ali.
15 hii imetua kwa wawili pia, Malaika the Cute, bibie bwana akawaka kweli kweli. Of course mshono wa nguo umeendana kabisa na umbo lake, so imefiti hapa. Pia ameweza kufungana na Nicole Berry. Yes, bibie kano fulani hivi safi kabisa, kwa sababu maumbo yao ni kama yanaendana, so wamefungana hapa. Namba 14 ni mfanyabiashara maarufu kabisa Tanzania, huyu ni Nifa. Yes, kama alipania kweli kweli hivi, maana akajua sana kupendeza ndani ya shughuli hii bibie Nifa, ingawa gauni lake ni kama kuna muda lilikuwa lina mtight kweli kweli. Yes, mambo yalikuwa ndo hivyo. Huyo ndo Nifa kwenye namba 14. Namba 13 ni Feza Kessy. Huyu ni mshiriki wa Big Brother Africa miaka iliyopita akiwakilisha Tanzania. Hapa amefungana na Rushaina, ingawa Rushaina hii rangi ni kama alitoka nje ya rangi ya shughuli ambayo ilikuwa inatakiwa, so kawa amejaza redi hiyo. Namba 12, wow, yes, hii imeenda kwa ex wa Harmonize. Huyu ni Posh Queen. Bibie kajua kuwaka sana, kachochea moto aliyowasha Nigeria mara mbili yake zaidi kabisa kabisa, ni noma sana. So tulimwona Nigeria na Bongo pia amewaka kama unavyomuona, huyo si mwingine bali ni Posh Queen, alikuwa ni mpenzi wa Harmonize, msanii wa Bongo Flava. Namba 11 inatua kwake Tessy Chocolate. Huyu ni mama mtoto Aslay, yani mama Moza kama unavyofahamu kabisa, na sura yake ya upole basi da katisha sana, na hapa kafungana na mwanadada Nana Dolls. Hey, dada mwenye mjengo wake mjini. Wote wamejua kutikisa ile kinoma noma kwenye shughuli yapo ya Jux pamoja na Priscilla jijini Dar es Salaam, ama pande huu wa Tanzania baada ya kule Nigeria. Na sasa tunaingia kwenye top 10, na hapa tunaanza na hiyo namba 10 imetoa kwa Zailisa, ambaye wengi walisema katoka kwa aliyekuwa mumewe Haji Manara, basi hatopendeza tena, yaani itakuwa basi, lakini ikawa prove long. Ona alivyotikisa kiberiti hadi kaingia top 10. Sio mchezo, Zailisa kajua kupendeza. Namba 9 imetua kwa Paula Masanja, mtoto wa Kajala. Yes, kama unavyomjua binti huwa hana dogo. Linapokuja swala la shughuli, mama mtoto wa Mario, lazima ajipigilie kweli kweli, na hapa amejipinda sana tena, jambo linaanza mapema kabisa na photoshoot za kutosha kabisa. So namba 9 ni Paula. Namba 8 hapa imetua kwa mwanadada Lavish, mbunifu wa mavazi ambaye Nigeria alinyosha sana sana kiasi kwamba hadi wa Nigeria walinyosha mkono. Unafahamu alivyowabishe, lakini walikubali. Kwenye harusi ya kule Nigeria wakasema, hey, huyu bibie mbona kawaka hivi, anataka kutuzidi sisi wenyewe wenyeji. Sasa karudi nyumbani kaja kukiwasha tena, nguo mbili tofauti, ni hatari na nusu. Lavish huyo akiwa na mume wake Dasuits. Naam, namba 7 hii inatua kwa dada wa bwana harusi Jux. Yes, huyu ni mwanadada Fatma, kajua kuhakikisha harusi ya braza wake hamwangushi hata kidogo. Kawaka Nigeria, Bongo ndo kamaliza kazi kabisa. Namba 6 imedondokea kwa Lulu Diva, Lulu Divana, chana naye kabisa. Huyu bibie kwa kupania shughuli tu anajua kwanza kakuvalia nguo mbili tofauti kwenye shughuli moja. Ehe, kawaka kweli kweli, sio mchezo. Kajua kukiwasha mno Lulu Diva kama kawaida yake. Mabibi kwa mabwana, namba 5 hii ni special kabisa, Tena kwa heshima imeshikwa na A-list queens kwa pamoja kabisa. Hapa yupo Irene Uwoya ambaye ndiye kafunika kwa kweli. Hapana, Irene Uwoya, aha, hii ni kiboko, maana sio kwa ubunifu. Kisha anafuata Jacqueline Wolper ambaye waliwasili pamoja, lakini pia Kajala. Hakika wametendea haki harusi hii ya Jux. Hongera kwao kwa kupendeza hivyo. Namba 4, mshindi ni Gertrude Mwita, mwigizaji maarufu kutoka tamthilia ya Huba. E bwana, bibie kajua kuwaka, na hapa kafungana na mwigizaji mwenzake Gladness Kifaluka. Aisee, wametisha kwenye mambo haya ya fashion ndani ya harusi ya Jux. Namba 3 ni Zuchu. Yes, e bwana, Queen mwenyewe, malkia wa WCB kasema Nigeria sikwenda, sasa wacha niwaoneshe kazi hapa Bongo, na kweli kaweza. Yaani ni noma kama unavyomwona, ubunifu wa hali ya juu haukeli kabisa, zaidi ya kuvutia. So anastahili kuingia kwenye top 3 kabisa, na ndio maana tumemweka hapa. Hongera kwa Zuchu kwa kupendeza ile kinoma noma, umejua kubaruza, wanasema watoto wa mjini. Na sasa ni namba 2, huyu aliyechukua ni Nandy. Aisee, bibie kapewa nafasi ya kuwa msimamizi, basi kataka kufunika hadi bibi harusi. Hapana jamani, yani outfits mbili za hatari, kawaka hadi unabaki mdomo wazi. Yote kwa yote kapendeza muhimu. So hongera kwake Nandy kwa kushika nafasi hiyo ya pili. Kabla sijakupa namba 1, nakupa bonus za watu wa nje ya Tanzania ambao wao hatujawaweka humu kwa sababu hii inahusu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu kwa haraka haraka basi nikupe kama bonus. Hapa yupo mke wa Bahati kutoka Kenya, bwana amependeza sana akiwa na mumewe, lakini pia yupo Chioma kutoka Nigeria. Ehe, kama kawaida yake ni mwendo wa kukomesha tu kama unavyomuona. Lakini pia bonus ni kwa mama mkwe wa Jux, yani mama wa biharusi muite Iyabo, hana kazi mbovu kabisa, mwigizaji huyu maarufu kabisa wa nchini Nigeria. Naam, namba 1 ni biharusi mwenyewe, kipenzi cha Jux, muite Priscilla all the way kutoka Nigeria. Jamani, hii ni siku yake, so anastahili kushika nafasi ya kwanza kabisa. Alipiga outfits mbili kama ambavyo nimekuonesha hapo, zote kwa pamoja, na ndio hivyo alipendeza sana sana kwenye shughuli ya paa kubwa kabisa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla. All in all, watu wote walipendeza sana, ila hawa wamewakilisha tu wengine. Na sasa na kuacha na picha na video za mastaa mbalimbali hususani wa kiume ambao wenyewe hatujaweka kwenye orodha hapa. Enjoy Msasa, lakini pia subscribe ili uweze kupata stori zetu nyingi zaidi saa 24. Msasa kisasa zaidi.